Niko na vitu vitatu au vinne kutokana na wasemaji waliotangulia. Kwanza naanza na msemaji wa Future World. Tunashukuru kwa hii advantage uliyotuletea ya kupata hizo skills za kufundisha hawa watoto. Worry yangu ni moja, unakuta mwalimu mwingine ni mwalimu, amekuwa mwalimu kama mimi binafsi nimekuwa mwalimu kwa miaka 28, nafundisha stage mbalimbali. Ni mwalimu wa sekondari, lakini nimepata bahati ya kufundisha kutoka nursery. So nursery naijua kwa uzoefu, lakini sina karatasi. So, unapokuja unaniambia nisome tena mwaka mzima, hapo si unaona kwamba kuna contradiction? Je, unanisaidiaje mimi ambaye siko tayari kuingia mwaka mzima binafsi? Kwa sababu naelewa au naamini utaenda kunifundisha saikolojia ya mtoto toka akiwa tumboni siku 2 au siku 3 ambayo tayari iko kichwani mwangu.
Wamiliki wengi tumefungua vituo lakini hatuna elimu ya malezi. Tunatamani kupata hiyo elimu ya malezi, lakini mtu ukianza kutafakari muda mrefu wa kusoma, wewe mwenyewe unakata tamaa. Sasa kwa sababu hichi kitu kimetufikia na inawezekana na nyinyi kuna mambo ambayo mmefikiria kwetu, sasa tunaomba mturahisishie hili jambo, kwa sababu hapa mnaona ni wamiliki wachache, lakini wamiliki wako wengi sana.
Kupata ujuzi zaidi ya hapo nilipofikia, gharama yake ni ile ile au kuna baadhi ya kozi nitachukua zingine zitabaki?
Washukuru kwa wito huu na msione kama mmepoteza muda. Mimi kwa ufupi tu nataka nirudi kwa wale walengwa ambao wa chuo. Hii kozi ni nzuri, lakini kipindi anaongea nimeangalia registration kama vile mtu ambaye anatakiwa kwenda kujiunga mpya kwa 800,000, lakini sasa mimi nina miaka 9, niliyemtoa chekechea yuko darasa la saba. Ombi ambalo ninaloomba uniangalie mimi hii short course ninayoipata kwa tathmini ya haraka haraka, labda tumeingia wamiliki wote 50, kuja kuniambia miezi 12. Na mama, nikwambie ukweli, ni kweli wamiliki unasema hawapo, lakini katika daycare zetu ukiona zenye uhai, mmiliki mguu wake asilimia 99 kichwa kakiingiza pale, anachungulia muda wote.
Sisi tulikuwa tunaomba kama wamiliki kwamba tengenezwe kama ni semina, tupate mafunzo, at least muweze kuweka vitu vichache ambavyo unaona the very important things natakiwa tuwe navyo, kwa sababu wengi tayari wameshaingia madarasani, wameshafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni kupata ule ujuzi zaidi, kujifunza zaidi. Kwa hiyo mngeandaa hata semina, at least kama ikiwa semina hata kama ya one week or 2 weeks, tukapata mafunzo vizuri and then ukimaliza upate hicho cheti. Mimi nilikuwa na ombi hilo, kama inawezekana ikafanyika kitu kama hicho, wakufunzi wakaandaa program vizuri, wakatufundisha nini ambacho tunatakiwa tuendelee nacho, kwa sababu tayari wengine wameshafanya hizo kazi kwa muda mrefu.
Wote karibia mnalenga kitu kimoja, kusema kwamba wengine wanasema wameshasoma tayari, wengine wanasema wana experience ya miaka kadhaa, lakini wanahitaji warahisishiwe nanili. Sasa niende hivi moja kwa moja, sera ya elimu yetu ya Tanzania ya mwaka 2003 toleo la mwaka 2014 linamtaka kila mtoto kupitia daycare kabla ya kwenda darasa la kwanza, si ndio? Na hii sio kila mtu atakuwa ni anaijua. Sasa sababu hiyo imepelekea kuwepo kwa daycare nyingi. Nyenyewe mtashuhudia labda Ukitoka hapa ukienda tu pale hatua kama ngapi utakutana na daycare. Kwa nini? Daycare zimekuwa nyingi kwa sababu wazazi wengi pia hawana nafasi ya kukaa na watoto nyumbani, si ndio? Kwa hiyo wazazi wengi wanaamini daycare ni sehemu salama ambako watoto wao watapata malezi na makuzi vizuri. Sasa maana yake wewe yani kwa nini sasa tunasema kwamba inabidi usome? Kama mzazi anaamini anapomleta daycare pale kwako mtoto yuko salama, it means inabidi wewe uwe pia uwe uko vizuri. Vizuri kivipi? Ndio inabidi uwe umesoma. Sasa kwa mfano nimjibu mama pale, alisema yeye kama ni saikolojia amesoma somehow, si ndio? Haujasoma sana ila umesoma soma, si ndio? Umesema kuhusu hiyo mtoto. Sasa nikupitishe kidogo ambayo tunafundisha hapa. Alipokuwa anaongea madam hapa ndo nimejua kwamba yani ingekuwa wote mmesoma hii course hata asingekuwa na kazi ya kuanza kuelezea sisi tunahitaji nini, tunahitaji nini, tunahitaji nini. Yani ukisoma tu hii course hivi vitu vyote unakuwepo unavijua na uendeshaji wa kituo chako unakuwa ni rahisi sana. Na sio tu unakuwa ni rahisi kama ambavyo nimewaambia hapa, niwaombe usiangalie kwamba unataka tu upate cheti uendelee na nanili zako. Pata ile elimu, sawa? Hiyo itakusaidia kuendeleza vizuri kituo chako na hautabaki pale ulipo, na kuhakikishia hautabaki pale ulipo.
Hasa kwenye website hizi za wizara au TAMISEMI, tutakuwa tunaona mabadiliko mbalimbali. Haya yaliyokuja sio kwamba ni watu wamekaa wakaleta, pana, ni kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Wakati sisi tunaletewa kwamba sasa walimu wanatakiwa warudi shuleni, tukiwa kwenye marketing kama hivi hivi tulipita nafikiri wilaya zote za Dar es Salaam. Maafisa, mimi niwaambie haya maswali ambayo tumekutana nayo leo ndo tulikutana nayo kipindi kile, na mimi nikiwaangalia hapa dada zangu, mama zangu, nikiangalia hapa wenye miaka 50 hata 10 hawafiki. Kipindi tunapita kule tulikutana na watu wazima ambao amebakiza miaka 10 au tuseme amebakiza miaka 5 kustaafu. Leo hii unamwambia mama unatakiwa kurudi darasani. Yaani hiyo sio ombi. Yaani hutaki, tunakuweka nyumbani. Wanakuja walimu ni wengi, si ndio? Walimu wengi wako mtaani, bachelor zao ziko mtaani, diploma zao ziko mtaani, si ndio? Sasa uchague urudi darasani au ufanyaje, ukae nyumbani.